Tumegundua tafiti nyingi zinaonyesha kuna vijana wanakufa kwa shauri ya kuwa kwenye sekta ya taka, lakini hatukuwa na mtaala specific namna gani tunawanusuru vijana wale kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo tumeandaa mtaala VETA wa short courses kwa ajili ya eneo la recycling. Kwa maana recycling kwenye value chain, kuanzia dereva wa gari la taka anatakiwa kujua nini kwenye eneo la taka, lakini meneja wa kampuni ya taka anapaswa kujua nini. Na hili tulifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais. Kwa hiyo tulikaa pamoja tukaona ile ombi, tukasema tuje sasa na mtaala ambao unakwenda kusolve hii changamoto. Na kwa kushirikiana na yale mashirikiano ya sekta binafsi, vyuo vya walimu na waajiri, tumetembelea au tumefanya mashirikiano na mtu anaitwa Edo Sama. Edo Sama yeye ni mtaalamu kwenye eneo la furniture. Kwa hiyo tukasema ili VETA tuweze kuboresha eneo letu la furniture, tumtafute mtu ambaye yuko site anafanya kazi na anafanya kwa ufanisi, na ndio ambaye katengeneza hata ile Yanga ngao aliyopata Yanga juzi imetengenezwa na Edo Sama. Ukiona unaona kama ni gold. Kwa hiyo lengo sasa ni kuona namna gani tuna capitalize ujuzi wa watu hao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la recycling huyu bwana Edo Sama zaidi ya 50% ya mbao ambazo alikuwa anazitupa zamani sasa hivi anazitumia kuzirejeleza na kutengeneza furniture. Kwa hiyo unaweza kuona recycling kwa kiasi gani inaweza ikaongeza thamani. Lakini mbali na hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumeendelea kufanya jitihada kwenye mashirikiano yale. Kwa mfano, kesho tu tutakuwa na kikao, Jumatatu tutakuwa na kikao na Hanspaul yule wa Arusha anayetengeneza yale magari ya utalii yenye kuongeza. Pia naye tunakwenda kwenye mashirikiano naye tuone namna gani sasa wanafunzi wetu wanapata utaalamu ule kupitia kwenye maeneo yale. Na tumeweka ukiacha aluminium profile ambayo imezungumzwa, tuna list ya wadau wengi ili kuona namna gani tunatumia sekta binafsi kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa ameelekeza. Mheshimiwa Waziri, kwa kuna jambo lingine kuhusu wale wataalamu waliokwenda Dakawa kwa ajili ya zile mashine ambazo ameuliza Mheshimiwa Onesmo. Tunataraji by September watakuwa tayari wameshakamilisha yale mafunzo na watarudi hapa kwa ajili ya kuanza kutumia zile mashine. Mheshimiwa Waziri, hapo kwa ruhusa yako nizungumze moja kidogo la dasi. Ili pia alizungumza Mheshimiwa Naibu Waziri tukiwa Songwe. Tunazalisha wataalamu kwenye vyuo vyetu vya VETA, tunazalisha vijana. Kwa mfano tumeona hapa tunazalisha kwa maana ya kutengeneza mashine ya kutengeneza masweta. Lakini inawezekana wanafunzi wa shule za msingi au sekondari hapa Bahi wakawa na mahitaji ya sweta. Kwa kama tunaanza cluster za vijana wanao graduate wakawa na cluster, lakini mnunuzi wa kwanza akawa ni halmashauri, kuhamasisha watoto badala ya kwenda kununua zile sweta mtaani, basi akanunua kwenye zile classes. Hiyo ni maeneo ambayo tunaweza tukaongeza chachu ya watu kupenda kwenye kuingia eneo hilo.